Moyo, chozi la moyo, chozi la moyo, oh moyo, chozi la moyo.
Filbert, umetoka wapi?
Nilikuwa naelekea hospitali, lakini kwa bahati mbaya pikipiki yangu imeishiwa mafuta. Nakimbia sheli kutafuta mafuta ili niwaishe mke wangu hospitalini.
Nakuomba rudi ulipotoka, maana huku unapoelekea utampoteza mkeo.
Inawezekanaje? Hali ya kuwa pikipiki yangu imeishiwa mafuta.
Hapana, pikipiki yako haijaishiwa mafuta. Fika pale unaiwasha, kisha mbebe mke wako mpeleke.
Sawa.
Tibu shem. Shem. Shem taratibu. Bana Tobo. Hebu mnyenyue chap chap kumnyenyue tumpeleke kare. Mafuta hapa. Sawa. Hebu mafuta umealeta wapi wewe?
Mnyenyue basi tumpeleke. Mafuta yamo mle, mimi niliweka mafuta mengi. Sasa ajabu nilele naangalia nakuta ni mafuta.
Shem taratibu. Shem taratibu.
Mafuta yamo.
Kama vile zezeta, utapoteza mke wako, nimekwambia endea mafuta, mafuta yako wapi?
Ngoja. Jamani, hii suma iko vizuri, sio kwamba eti mafuta ndo yameisha. Sasa hebu fanya haraka basi no. Fanya haraka. Mnyenyue hiyo.
Taratibu shem, taratibu. Isa.
Chozi la moyo, chozi la moyo, oh moyo, chozi la moyo.
Flora.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Naomba nikusaidie.
Ah. Sawa, asante. Sasa nafikiri itakuwa vizuri. Nilikuwa nishamaliza hapa kwamba wewe cha kufanya tu nasuza tu, nilikuwa namalizia kusuza. Kwa hiyo mimi hapa ngoja nichukue ndoo, nilikuwa sija hata kuleta maji, ngoja nichukue ndoo kafuate maji kule kisimani. Sasa sijajua ni maana hata moto sijawasha, sijajua ni ya utanisaidia na kuwasha moto.
Kwani kaka wewe unafanya kazi zote hizi, wifi yuko wapi?
Chozi la moyo, chozi la moyo.
Mume wangu, mbona unalia?
Mke wangu, unajua kuna machozi mengine ni ya furaha.
Kwani ulikuwa unasemaje?
Wifi, hadi kaka anafanya kazi zote hizi, wewe unafanya kazi gani? Hivi wewe umefundwa kweli?
Ningekuwa sijafundwa kaka yako angeniweka ndani.
Mwanamke aliyefundwa akiolewa anajua akaja kufanya nini kwa mwanaume. Aweze akamwacha mume wake akaosha vyombo, akafua, akapika, ingali wewe upo tu umekaa.
Nisikilize wifi yangu nikwambie. Haya ni mapenzi yangu mimi na kaka yako. Wewe hayakuhusu kabisa. Na kama unaona yataka, katafute mwanaume huko akuoe, akufanyie kama anavyonifanyia kaka yako.
Hivi kaka yangu ni wa kufua, kuosha vyombo, kukupikia, unanenepeana tu wewe.
Unajua nikikutazama jinsi ulivyo, mke wangu ni mzuri sana. Nikimwangalia na mtoto Inanifanya nafarijika sana. Moyo wangu unaenjoy sana kuwaona. Isitoshe niseme tu nakupenda sana. Kuwa nafarijika sana. Kiukweli naenjoy sana kuwaona. Vipi? Chibabu yupo wapi?
Chibabu amelala. Si unajua toka jana usiku amenisumbua. Kwa hiyo kalala mapema tu. Ndani, si unajua toka jana usiku alikuwa ananisumbua. Kwa kapumzika mapema tu leo.
Nataka nini nikamuona.
Usiende kumwamsha huko. Si unajua nina kazi huko nje.
Usijali. Hata akiwa amelala, tutacheza naye hivyo hivyo.
Akiamka utambeba.
Unanenepeana tu wewe.
Kama unaona inakuumiza sana au inakukela sana au mimi nafaidi sana, basi nikupishe kaka yako akuweke ndani.
Unanitukana?
Unanipiga? Mume wangu, unaona dada yako anavyonipiga mbele yako kabisa, unaona tena kwangu. Kwa sababu gani kwanza?
Nani? Flora, mbona unampiga wifi yako? Mbona unampiga wifi yako? Sikiliza nikwambie kitu kimoja Flora. Toka namuoa mke wangu huyu, sijai kumgusa hata siku hii. Hata siku moja sijai kumgusa huyu. Sasa wewe unadiriki vipi kumpiga mke wangu?
Sasa nisikilize. Yaani kama unataka ugomvi wetu mimi na wewe uishi, naomba nimrudishie dada yako. La sivyo nafungasha kichwa changu naondoka nyumbani. Tabaki na dada yako ndani ya nyumba.
Flora, kwa ajili ya mapenzi yangu wewe unanipenda mimi, wifi yako anataka akurudishie hicho ulichompiga kwa heshima. Mimi najua wewe hapo ulipo umefunzwa vizuri, unaelewa nini maana ya heshima. Mdogo wangu, naomba ushike chini kama mwanafunzi wa shule ili wifi wako aweze kufurahi kwa adhabu anayokupatia.
Chozi la moyo, chozi la moyo.